Leo ni siku ya tatu mfululizo tangu mahujaji wamemaliza kuhiji na kuanza safari ya kurudi Tanzania. Takriban ndege tatu zimeshaondoka na nyingine ya nne itaondoka ikifika usiku wa manane, ambapo itafanya jumla mahujaji 1200 kwamba wamesharudi. Kila ndege inachukua watu 300. Kwa kweli tunashukuru kwamba wameweza kufanya hija salama na kurudi salama. Wengine wataendelea kurudi taratibu, wengine wanapitia Madina na wapo wengine watakuwa wanapitia kwenye terminal ambayo ni ya commercial flight. Hii ya hapa ni terminal mahususi ya mahujaji ambapo zile ndege za kukodi ndio mara nyingi zinatumia hapa. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, nitoe wito, wizara inayohusiana na masuala ya haji hapa tayari imeshatoa ratiba ya haji. Kwa wale wote wanaokusudia kuja kufanya haji, niwaombe na niwashauri walipie mapema kwenye taasisi wanazozichagua. Wakifanya hivyo itawawezesha hizo taasisi kuweza kubuku hizi huduma za huku mapema na kuwezesha kupata maeneo mazuri, kupata vyoo vizuri, mahema mazuri. Hii yote itawezekana kama wataweza kulipia mapema kuliko kuchelewa. Ikifika tena dakika za mwisho ndio wanataka kufanya malipo, basi maeneo mazuri yanakuwa yote yameshachukuliwa. Kwa hiyo niwaombe tufate taratibu, tujibook mapema, tuwezeshe kupata huduma zilizo bora. Lakini kikubwa tuweke nia kwa wale ambao bado, Mwenyezi Mungu atuwezeshe na tuweze kuja kuhiji, kutekeleza ibada muhimu kwa walio Waislamu. Hii ni katika moja nguzo muhimu sana. Lakini pia nichukue fursa hii kutoa wito kwa wale Waislamu ambao wana uwezo wa kupeleka wengine, watoe ufadhili kwa watu ambao hawana uwezo wa kuja kutekeleza ibada hii. Kwa mfano kama walimu wa madrasa, wengine walioko vijijini kule ambao hawana uwezo, hata wako mjini lakini hawana uwezo. Unapotoa ufadhili unawekeza akhira yako, kesho utakuja kukuta thawabu zinazotokana na wewe kufanya jambo hili ambazo zitakusaidia na wewe ukapate pepo yake Mwenyezi Mungu iliyo bora, daraja ya juu. Kwa hiyo niwaombe sana, uwekezaji usiwe tu duniani, tufanye uwekezaji wa akhira kwa kufanya mambo mema, ikiwemo la kufadhili watu wasio na uwezo na wenyewe waje kutekeleza ibada hii ya hija.